Ha?
Wewe unafanya nini hapa?
Mke wangu. Haisee, nimeamini kweli kwamba dunia ndogo sana. Yeah. Uko hapa kumbe?
Ofisi yetu iko jengo hili.
Oh, really?
Kwani unafanya nini?
Yeah, nilikuwa na meeting na rafiki yangu mmoja hivi. Kuna vitu tulikuwa tunataka kuzungumza. Sasa akanielekeza ofisi zake ziko hapa. So this time nampigia simu hapatikani. Kwa hiyo nimejikuta tunazunguka katika hili jengo, yani kama mlinzi natafuta ofisi yake iko wapi.
Ofisi hiyo inaitwaje? Labda mimi naijua.
Sina uhakika, lakini jina lake nimelisahau. Hizi ofisi za Wachina sijui Shaoxi, sijui Shinshao, sijui nini. Ndio maana nimesahau jina la ofisi yake. Kwa sababu nampigia simu hapatikani, kwa hiyo sielewi. Ndio maana nikuta tunazunguka nazunguka nazunguka Yeah.
Kuna ofisi mbili za nchi. Anyway, kwa kuwa uko hapa, tuende nikakuonyesha ofisini kwetu.
Ofisini kwako?
Yeah.
Ah, hamna bwana. Unajua mke wangu, unajua mtu anaweza kaona kwamba huyu jamaa ana wivu sana, amemfuata mke wake mpaka kazini. So unajua tena.
Kwani kuna ubaya?
Don't worry, si umesema kuna asanteni sana.
Hivi Irene amerudi kweli? Maana nilivyotoka hakuwepo ofisini kwake.
Hapana madam, hajarudi.
Okay. Sawa. Basi hapa ndo ofisini kwetu.
Ah, okay, pazuri. Kuna ofisi nzuri sana, hongereni sana. Yeah.
Sawa. Basi ngoja nimtoe shemeji yako alafu narudi.
Okay.
Karibu tena shemeji.
Ah, asante sana. Tegemea kuniona kila siku.
Twende.
Oh, okay. Asante. Cheni. Really.